Yeah.
Yeah. Nilikuwa nakwambia Maki, hii gari ni special sana kwa sababu leo nataka nikwambie vitu kuhusu hii gari ambayo hata mwenyewe huvijui. Hata jamaa mwenyewe hapa havifahamu. Hii ni Mazda CX-5. Unaona ka logo ka Mazda hapa hapa. Sasa Mazda ni kampuni ndogo kishenzi, lakini Mazda unajua ndio kampuni ambayo inasifika kwa kufanya mapinduzi niseme au revolution kubwa sana kwenye ulimwengu wa magari. Umeona? Kutokana na innovation wanazokuwa na come up nazo yani. Unakumbuka kuna kipindi fulani kwenye RX-8 walikuwa wanatengeneza ile ya rotary engine, engine ambayo haina piston. Imagine engine ya gari inakuwa haina piston bro, sasa inafanyaje kazi? Ilikuwa inatumia engine moja inaitwa Wankel engine hiyo. Hatari sana. Ka engine kadogo lakini kana nguvu ya kufa mtu. Sema kalikuwa na changamoto moja, kalikuwa kanakula sana oil. Sasa mwaka 2012 wakaja na kitu kimoja kinaitwa SKYACTIV Technology ambayo ndio ipo kwenye hizi gari zote. Hasa CX-5, CX-3, CX-7 zote zina hiyo system ya SKYACTIV Technology. Sasa inafanyaje kazi hiyo system? Ni kwamba yani tunafahamu kwamba gari za diesel zinachoma mafuta kutumia compression, hazina plug. Umeona? Alafu gari za petroli ndo zina plug. Sasa SKYACTIV ni kwamba inachofanya yenyewe imechukua zile technology zote mbili imeziweka kwenye engine moja. Kwa hiyo hizi gari kuna muda unapokuwa unaiwasha plug ndio inachoma mafuta. Unapowasha na kuaccelerate. Lakini ukiwa kwenye cruising speed hivi, labda una cruise speed fulani hivi, plug hazichomi mafuta. Unakuwa unachoma mafuta by compression. Sasa unawezaje kuchoma petroli kwa kutumia compression? Kwa sababu petroli ina very high flash point. Inaweza kaipuka muda wowote. Kuchoma kwa compression ni issue. Lakini Mazda somehow wameweza kucrack hicho kitu mwanangu. Yaani petroli inachoma kwa compression. Sasa wamewezaje kufanya hicho kitu? Wanatumia kuna kitu kinaitwa knock sensors. Zimewekwa ndani ya combustion chamber mule mule ndani yani. Kwa zile sensors zinachofanya kwamba every time ile petroli inataka kuignite kabla ya compression haijakamilika, zile sensors zina sense hicho na hiyo pre-ignition, alafu zinaiambia ECU, ECU na inaambia plug ichome ile mafuta. Kwa kabla petroli haijalipuka kwa kutumia yani kulipuka yenyewe kwa compression, alafu ikapelekea engine knock, plug inachoma. Ambao matokeo yake ndo kama haya sasa. Ngoja nikuonyeshe hizi gari zina acceleration ya kufahamu pale kuna traffic. Angalia.
Tuue tu basi.
Umeona inavyochanganya haraka. Nisiwaue tu. Hamna bro. Sasa brake yake iko vizuri kidogo, umeona?
Hata brake yake iko nzuri sana. Eh.
Yeah. Sasa funny thing nini, nikwambie kitu. Hii mode ambayo tuko nayo sasa hivi hapa ni ya diesel.
Eh.
Yaani ina diesel engine, lakini bado yani cheki inavyochanganya haraka. Na ndio kitu kuhusu hizi gari za diesel za sasa hivi bro, yani ziko yani gari inachanganya haraka kama ya petroli. Alafu sasa ukija kwenye nini, kwenye features za ndani, ndo usiseme bro, yani gari ina adaptive cruise control hapa naona. Ngoja tuje tuiset tuone. Okay. Hapo nimeshaiseti tuone. Okay. Hapo nimeiseti. Umeona inabaki speed hiyo hiyo 40. Nikishika brake na disengage. Ngoja tutaonyesha vizuri tuipata sehemu ambayo ina nani. Umeona hii button hapa? Hii on off. Nikiminya off inakuwa imepotea kule. Nikiminya on inatokea, unaona kuna kataka natokea pale juu. Alafu naminya plus hapa juu. Umeona? Sasa tukianza kutembea nikiminya plus utaona inabadilika na kuwa ya kijani. That means ndio unakuwa kama unakuwa umelock kwenye speed hiyo hiyo. Kama ulikuwa speed 40 inabaki speed 40 hapo hapo, unaweza ukatoa mguu kaacha na nini na control yenyewe. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni very very high tech, eh. Alafu huwezi kukuta vitu kwenye magari ya magari yetu ya tuliyozoea.
Ya vishikwambi.
Huwezi kuna ngoja sasa hapa, ngoja tuondoke hapa tujaribu kuiset. Kwa tunaweka off, sawa? Alafu haya, ngoja tunaweka on, tumewasha pale, alafu haya, unaona imewaka green.
Imewaka green.
Unaona sasa hivi inabaki speed 30 hiyo hiyo. Mimi miguu yangu hii huku juu, yani huku nachezesha miguu hivi. Mimi kazi yangu ni kusteer tu, kuendesha hivi. Hasa funny thing ni kwamba nikitaka kwenye gari zingine ukiminya speed, ukiminya plus ya sauti na inaongeza speed. Sasa hii ngoja tujaribu kuone ukiminya hivi. Unaona? Kwa hiyo ukiminya hii plus sign hapa, Ukishikilia inaongeza speed. Unaona?
Yeah.
Umeona?
Yeah, inaongeza.
Inaenda mpaka 50 sasa hivi. Haya, hapa kuna taa inasimama, shika tu brake hivi. Inatoa ina deactivate ile nani, ile cruise control. Unakuwa umemaliza, ni kama hivyo. Sasa hii ni nzuri kama unakuwa unasafiri safari ndefu, kwa sababu hamna kitu kwenye safari kinachosha kama kukanyaga mafuta. Unajua ile mguu upo kwenye mafuta muda wote, unachoka kinoma. Kwa hiyo unaweza ukaiset kwenye speed fulani ikatembea speed hiyo hiyo. Jamaa, mbona kama nataka kunipiga pini hapo? Kwa nini?
Yatulie.
Ni kabisa. Alafu hata ukiangalia, check, umeona hii position yake ilivyokaa, hii console ilivyokaa hapa, eh?
Yeah.
Yaani imekaa very elegant, yani simple, yani haina mambo mengi yani. Kuna screen yako hapo juu ambayo ina reverse camera, ukipiga reverse unaiona nyuma. Kuna hizi knobs hizi za AC hapa ambazo ziko very fancy, yani zinavolia. Yaani kila kitu kipo simple. Kagia level unaona kalivyokuwa.
Gia kali sana.
Eh.
Yeah.
Sawa.
Pia ina side camera ambao ukibonyeza hapo
Ah, ina side camera za pembeni, si ndio? Exactly. Yeah, kwamba kwenye side mirror, si ndio?
side mirror upande wa kushoto.
Ambao unaweza ukatumia kwa labda let's say unakuwa una navigate kwenye barabara ambazo labda ni mbaya mbaya hivi au sehemu ambazo ziko tight, una activate hizo kamera za pembeni.
Ina buku 5 pia hapo hiyo je.
Imekuja na shilingi 5,000 hii gari hapa. Kubwa sana. Kuja hapa unaweza ukaiset hapa. Sasa jamaa basi. Ndio maana naambia watu wa bajaji zitakiwa zipigwe marufuku bajaji. Usimuona hapo mimi nimeiset kwenye speed hiyo hiyo. Inatembea tu. Alafu kingine unajua hata legroom, eh. Yaani kuna space kubwa sana ya miguu. Sijajua huko siti za nyuma, lakini mama yake imekaa vizuri kishenzi hapa nyuma.
Haiko vizuri hata mpaka nyuma bro.
Eh.
Bonge la space. Alafu siti zake pia zimetulia. The stitching and stuff, eh.
Eh, umeona? Eh, hizi stitching, eh?
Eh.
Yeah, bro. Sasa unajua kitu ambacho watu hawajui ni kwamba hizi gari watu wanaziogopa kwamba like, ah bwana, mbona ziko chache na nini? Yes, ziko chache kweli, lakini uchache wake haimaanishi kwamba eti ni mbovu au nini, hapana. Na issue ya spare, mimi siku zote tunaambia kitu kimoja. Spare haziwezi kuwa ghafla tu zikaanza kupatikana kama magari hayapo. Lazima watu tuanze kuyanunua kwanza, si ndio? Ndio spare zitafuata. Umeona? Na hizi gari mtu yote ambaye unanunua hii gari sasa hivi, that means una exposure nzuri, vitu kama wewe kwa hata kama let's say spare ikazingua. Sasa hivi unaweza ukaagiza spare Dubai, sijui Japan, UK, within 48 hours ikawa imefika. Sasa what else do you need? Unahitaji nini kingine?
Exposure zaidi tu tunachohitaji.
Exposure ndio hicho ambapo watu wengi bado tuna ile uoga kwamba ah, sasa itakuwaje nini, lakini kiukweli they are good cars. Umeona? Ni magari magumu hasa. Alafu funny thing sasa, ile model ambayo inatumia petroli, unafahamu kwamba ndo
Watu ni kamera yake, okay.
ya reverse, unaona ile model ambayo inatumia petroli bro, amini usiamini, sawa, ndo the best SUV ambayo ina consumption nzuri ya mafuta, sawa.
Yeah.
Yaani imezidi RAV4, imezidi Subaru, sijui Forester hizi, imezidi gari zote.
Okay.
Lita moja inaenda kilomita ngapi? Kilomita 25. Na hiyo ni gari ya petroli bro.
Lita moja kilomita 25.
Kilomita 25. Yaani ni kwa sababu ya hiyo hiyo Skyactiv technology. Ndio maana imeifanya consumption imekuwa nzuri sana. Kwa sababu sasa gari kama ina muda, kuna muda inakwenda cruise, inachoma mafuta by compression, that means haina haja ya kuchoma mafuta mengi. Mafuta kidogo tu yakiwekwa na yanachoma efficient kwa sababu compression inachoma mafuta vizuri kinoma. This is the same reason kwa nini gari za diesel zina consumption nzuri ya mafuta kuliko gari za petroli, kwa sababu ukichoma kitu kwa compression unapata a lot of energy kwenye yale mafuta, kwa sababu unajua unachoma vizuri yani.
Okay.
Mfano mzuri sawa, watu wengi hawajui kitu.
Yeah.
Thermal efficiency ya engine nyingi ambazo zipo kwenye magari mengi. Toyota juzi ndo wamefika 40%. Kwa maana gani? Kwamba energy ambayo ipo kwenye mafuta, petroli au diesel, inapochoma kwenye gari, tuna extract only 40% ya energy ambayo iko mule ndani. 60% inapotea kama moshi, noises na nini, heat, yote inapotea.
Okay. Okay.
Na gari ambayo ina engine ambazo zinachoma mafuta efficiently vizuri sana ni engine za magari ya Formula 1.
Okay.
Ambazo wamefika 50% thermal efficiency. Sasa you can imagine tukiweza kufika state ambapo tunaweza tuka extract let's say 70% thermal efficiency ya engine. That means lita moja unaweza ukatembea nayo muda mrefu kishenzi, kwa sababu sasa hivi unahitaji kuchoma mafuta mengi, unachoma mafuta kidogo tu, lakini kwa sababu tunatoa energy ya kutosha kwenye ile mafuta, unakaa na mafuta muda mrefu. Sasa hizi engine ambazo zipo kwenye magari, they are really really trying their level best yani kuhakikisha kwamba thermal efficiency yake inakuwa iko juu. Ndio maana sasa unaona gari kama ya petroli, na hiyo make no mistake, sio kwamba eti hiyo engine ni ndogo, hiyo ya petroli ina cc 2500, 2200, lakini lita moja nda kilomita 25.
Bro, ni hatari, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mi Benz yangu ina cc 1900, sawa? Lakini inaenda kilomita 10 kwa lita.
Kwa lita.
Eh, kilomita 10.
Unaona sasa? Na imagine hiyo ile Benz ni ya mwaka 2016, 14.
2014. Eh.
Haya sasa. Hizi hapa ni za mwaka 2012. You see the difference, eh?
Eh.
Kwa ni sio kwamba yani sasa watu hawajui, yani people don't know. Sasa kuna haja watu wafahamu hivi vitu ili tuanze sasa kuyanunua magari. Tukaanza kuyanunua magari kama hivi, ndugu yetu hapa ameshajilipua. Umeona, tukapata ndugu wengine kama 10 kama hawa, fresh. Umeona, wakina Morogoro Stores sio wakina nani huko wataanza kuweka maspare sasa. Ah bwana, tulete spare za Mazda bwana. Leta bwana, Mazda zimeanza kuwa nyingi. Next thing you know, tunaenda inafika mahali inakuwa ni kitu cha kawaida sasa.
Kwa Bongo hawajui tu, bro, Mazda ni gari kali sana sana sana.
Sana bro, gari kali sana. Build quality ya gari yani ya Mazda ni nzuri kishenzi.
Mm.
Wewe angalia hii dashboard yenyewe ilivyowekwa. Yaani sio plastiki, ni kama kuna kisponge fulani hivi kina nani ukigusa pembeni huku.
Mm.
Umeona? Hata imagine hii gari haina leather lakini hiki kitambaa chake. Ah bro, this sijui fabric ya aina gani lakini nzuri yani. Sasa bado watu tunaangalia, oh mimi nataka Subaru, nataka Subaru. Umeona nilivyokaa juu unaangalia barabara chini.
Eh.
Mpaka nafurahi. Sasa yani imagine huu muda wote tunaendesha gari, tunataka kifanye kitu kimoja afu haijafanya mpaka sasa hivi. Kwa na yenyewe ina enjoy tu yani. Ina enjoy kuendeshwa. Umeona? Anyway, bottom line ndio hivyo kwamba Mazda CX-5 ni nzuri.
Mm.
Umeona? Na hata bei yake sio bei kubwa kwamba ya kutisha. Hapana, mtu ambaye unaweza kumiliki Forester, you can definitely afford this one. Unaweza kumiliki pia hii hapa. Unaweza kama unamiliki Dualis unaweza kumiliki hapa pia. Unaongeza hela kidogo, lakini imagine unapata vitu vyote hivi for hela ambayo ni ya similar to hela ya Subaru. Na sasa hivi Subaru zimeanza kupanda bei kwa sababu demand imekuwa kubwa. Again, achana na Subaru na tuanze kutumia huku sasa. Tunaanza kuzifanyia kampeni Mazda. Mazda kama mnasikia hivyo basi mnatulipa basi jamani kaka. Bongo nani akulipe bwana.
Watalipa tu, ipo siku.
Ipo siku lakini angalia gari inapochanganya, cheki.
Eh.
Ha?
Matako huyo hakuna mtu anaenda wapi?
Oh, what's that? Umeona? Lakini generally speaking, bro, hongera bwana. Hapa pata kamashine kazuri. Hii gear knob yake na unaweza kuweka kwenye manual mode. Ukaona unaingiza gear mwenyewe tu.
Mm.
Hapo niko napiga namba 3.
Okay.
Pap. Unaona? Which umeona?
Eh.
Imezima. Ukishika brake inazima, ukiachia brake inawaka.
Mm.
Hiyo teknolojia inaitwa engine start stop.
Teknolojia.
Sasa ipo hapo specific kwa ajili ya kusave fuel.
Yeah. Okay.
Kwamba kwenye miji yetu ambayo ina foleni foleni,
Mm.
umeona? Unakuwa kwenye foleni muda mrefu, una consumption mafuta na una consume mafuta mengi. Kwa ukishika brake inazima.
Mm.
Ukiachia tu brake inawaka.
Ah.
Yeah.
Unaweza uka deactivate hiyo, si ndio?
Unaweza kai deactivate hiyo system. Unaweza kai deactivate, lakini kwa nini deactivate system nzuri kama hiyo? Yeah. Itakuwa nani yako haijakaa vizuri. Yaani kuna so many. Ah, okay, sasa hapa kipengele kingine kubadilisha lugha. Sio kama itakubali. So tukisimama tutawapa an overview ya nje ikoje waione, ili hata wanapokuwa wanaangalia kwenye mitandao kwa kutafuta wanakuwa wanajua gari ina muonekano Ndani peke yake it's not enough. Lakini yeah, inatokea. Sasa kama imagine kama ya petroli inaenda lita 1 kilomita 25. Imagine ya diesel inaenda kilomita ngapi? Kama sio 30. Level ya bajaji kabisa.
25 ni nyingi.
Bro, 25 ni nyingi shida.
Kwa lita moja.
Yaani quite frankly, yani mwenyewe bro nitakupa kitu kimoja utarekodi eh? Yaani unatumia lita ngapi kwenye ya diesel, alafu utashare na sisi kwenye forum watu wafahamu hivyo vitu kwa maana sio uchawi. Ukiambia gari lita 1 hata kilomita 30 sio uchawi. Ni vitu ambavyo vinawezekana vizuri tu.
Kwa hiyo hapa ni diesel, si ndio?
Hii diesel.
Okay.
Lakini sasa unasikia ni hata usikii kelele sijui zile za magari ya diesel zile. Kimya kimya tu yani. So again, kama mtu umependa hii gari ipo kwenye segment ya compact SUV, unaweza ukadownload application ya Casandra alafu ukajaza taarifa zako pale, ukaona kama unaweza ukamiliki hii gari au vipi. Umeona? Check. Kama nakuona maki ndugu yangu, naambia, ah, bila nazingua kishenzi.
Mimi ni speedophobia.
Ya, bila nazingua kishenzi. Endesha gari taratibu. Kimbia sana.
Lakini 100 kawaida, hujafika 100 unajua.
Sijafika spidi 100.
Sema tu gari inaonekana inakimbia sana.
Ai, yeye anakimbia bro. Yeye inachanganya haraka kidogo. Alafu ina technology moja ambayo ni very very essential, hiyo inaitwa i stop. Yaani kwamba mimi naweza nikataka kwenda kuigonga ile gari nyuma pale, sawa?
Hiyo hapo.
Ikashika brake yenyewe.
Imeandikwa hapo ndio i stop kabisa kwenye kioo hapo. Yeah.
Umeona? Unapokuwa unaikaribia na kuona inakupa notification. Sasa sijui kama imekuwa activated. Unaipige kelele tena. Unaweza ukashangaa unajaribisha mambo, shangaa umemgonga mtu. Mchezo kaishia hapo. Sema yani I think tunahitaji muda zaidi wa kucheza cheza nayo kuiona, kuangalia hizo features zake zingine.
Okay.
Unaweza kukuta pengine zimekuwa deactivated labda. Kwa sababu issue kama let's say kama hizo side view cameras hizo zinaboaga kwa sababu mtu akipita karibu yako tu beep sounds za kutosha nyingi kinoma ni baba.
Inakera sana, inaweza ikajipiga breki kwa
Na kuna mtu anaweza akajipiga brake yenyewe hapo unashangaa mtu tegemea, unashangaa pengine umeharibu kitu, umemwaga pengine kwa umeshika juice yako.
yenyewe.
No, eh? Mbona hata kuteleza ni shwa. Sawa sawa. Anyway, ngoja tuingie ofisini hapo sasa tuwaonyeshe huko nje inaonekana vipi. Inaonekanaje kwa